Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashrafa. Amma ba'd, fasalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV, leo insha Allah tutakuwa na tafsiri ya Qur'ani ambayo tutatafsiri surati At-Tur. Surati At-Tur ni katika sura ambazo zimeteremka katika mji wa Makkatu al-Mukarrama. Ni sura ambayo imeteremka katika mji wa Makka ambayo turakizu ala janibi al-aqida wasuluki warisala, inaelekeza zaidi katika masala ya tauhidi, inaeleza al-mursal aliyetumwa ambaye ni Muhammad, inamueleza na ar-risala, ule ujumbe mwenyewe. Na kuitafsiri surati Tur hatutoingia ndani sana kimaana na kuingia ndani katika kutafsiri, isipokuwa tutatoa baadhi ya mwangaza, tutatoa baadhi ya mukhtasari wa aya zinazopatikana katika surati At-Tur. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na sura hii na qasam, akasema wat-tur, halafu katika aya ya pili akasema wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was-saqfil marfu' wal bahril masjur. Kwanza tuanze na aya hizi. Allah anaposema wat-tur, maana yake naapa na jabali la Tur. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na kiapo, na unapokiona kiapo basi ujue kuna mambo manne hapo yatakuwepo. Kuna aliyeapa, halafu kuna kilichoapiwa, halafu kuna jambo lililopelekea mpaka yule aliyeapa kuapa, halafu kuna chombo cha kuapia. Vitu vinne ambavyo hivi katika kiapo lazima viwepo: adatul qasam, almuqsim, walmuqsam, walmuqsamu ilayhi. Chombo cha kuapia, aliyeapa, kinachoapiwa, jambo lililopelekea mpaka Allah akaapa ni lipi. Haya mambo manne kama tutachukua muda kidogo tuyaelezee, ikiwa ni mwanzo na ni kama utangulizi wa kuingia katika tafsiri ya aya hizi za surati At-Tur. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, tukiendelea kidogo kidogo katika kuitafsiri surati At-Tur na kutoa maana yake na makusudio yake, tunasema ya kwamba katika kipengele hichi kuna vitu vinne. Kuna chombo cha kuapia ambacho ni wa, ambao ni herufi ya kasam ambayo ni wa. Kwa hiyo hii wa ni chombo cha kuapia, na vyombo vya kuapia unaweza ukaapa kwa herufi ya wau, ukatumia herufi ya wau ukasema wallahi, na unaweza ukatumia herufi ya be ukasema billahi, na unaweza ukatumia herufi ya te ukasema tallahi na nyinginezo. Halafu pia vile vile kuna aliyeapa. Aliyeapa hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo aliyeapa, na Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na anachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na anachokitaka katika viumbe vyake, kwa sababu yeye ndo alivyoviumba, yeye ndiyo alivyoviumba. Lakini sisi wanadamu hatupaswi kuapa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatupaswi kuapa isipokuwa tuwape kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakhtalafu fi halfi baadhi sifati llah, na wanazuoni wakatofautiana katika kuapa kati ya baadhi, katika kuviapia baadhi ya viungo vya Allah subhanahu wa ta'ala, kusema biwajhi llahi, na kuapia kwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo waliokubali na wapo waliopinga, lakini vizuri zaidi tukaepukana na ikhtilafu, tukaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha halaftum la tahlifu illa billahi Wala tahlifu illa wa antum sadiqun, musiape isipokuwa mkiapa muape kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mkiapa muwe wa kweli katika viapo vyenu, msifanye mzaha. Kwa hiyo anayeapa katika aya hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndo anayeapa, huyu ndiye anayeapa. Kinachoapiwa ni vitu vitano. Kinachoapiwa katika aya hii ni vitu vitano. Kitu cha kwanza ni jabali ambao ni Watur. Kitu cha pili ni Qur'ani ambacho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu ni nyumba iliyoamirishwa. Jambo la nne ni mbingu iliyonyanyuliwa, na jambo la tano ni bahari yenye kuwaka moto. Hivi ni viapo vitano ambavyo vipo katika surati At-Tur. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaapa anavyotaka. Ukiangalia katika baadhi ya sura utakuta kiapo kimoja, kuna sura nyingine viapo viwili, kuna sura nyingine viapo vitatu, lakini katika surati Tur vimekuja viapo vitano katika sehemu hii. Na tumezungumza adatu alqasam, chombo cha kuapia ambayo ni herufi ya wa, wat-tur. Halafu tukazungumza alhalif, aliyeapa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu tunazungumza sasa kinachoapiwa ambavyo ni vitu vitano tulivyovitaja. Kinachoapiwa kinakuwa ni kitu kikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na kitu chochote anachokitaka, lakini kitu ambacho anakiapia Allah subhanahu wa ta'ala kinakuwa ni kikubwa, kinakuwa ni kitu ambacho kina cheo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na vitu hivi ambavyo vyote ni vikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa vitu vingi. Aqsama Allahu bishamsi, aqsama Allahu billayli, aqsama Allahu bilbalad, aqsama Allahu bilqalam, aqsama Allahu binabiyihi, aqsama Allahu ila ghairi dhalika min al-ashya. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na vitu vingi vingi visivyokuwa hivyo. Anaapa na jua. Jua ni kitu kikubwa sana, washamsi wa dhuhaha, washamsi wa dhuhaha. Allah anaapa na usiku, walaili idha yakhshaha. Allah anaapa na wakati wa dhuha ambao ni katika nyakati bora, wadhuha walaili idha saja. Allah anaapa na mji wa Makka, la uqsimu bihadha albalad. Allah anaapa na kizazi na kinachozaliwa, wa walidin wa ma walad. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na siku iliyowekewa miadi, wa yaumil maw'ud. Anaapa na shahidi na kinachoshuhudiwa, wa shahidi wa mashuhud. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na qalam, wal qalami wama yasturun. Na vyote hivi ni dalili kwamba hivi vitu ni vikubwa sana. Alqalam, peni ni kitu kikubwa sana. Peni ni kitu kikubwa sana. Bihi urifa Allah, kwa kupitia peni amejulikana Allah subhanahu wa ta'ala. Bihi dhukira fi awwali ayatin min ayati allati nazalat fi hadhihi dunya ila rasulillah. Peni imetajwa katika aya za mwanzo kushuka katika aya za dunia. Isitoshe, peni huwa awwalu makhluqin khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kiumbe cha kwanza kuumbwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala dunia nzima. Kawapita malaika, majini, wanadamu, wanyama, wadudu. Peni awwalu makhluqin khuliq, ni kiumbe cha kwanza kuumbwa. Bihi tu'rafu al-akhlaqu as-sayyi'ah wa akhlaqu al-hasana, kwa kupitia peni zinajulikana tabia njema na mbaya kwa yule mtu ambaye anatumia peni ile. Zinajulikana tabia njema na mbaya kwa yule mtu ambaye anatumia peni ile. Kwa hiyo peni utakuta ni kitu kikubwa sana. Na ninakumbuka katika hutuba zangu ambazo zimerushwa katika Riyadh, nimezungumzia hutuba nzima utukufu wa kalamu, utukufu wa kalamu, sharaful kalam, utukufu wa kalamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kitu ambacho anakiapia kinakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tukiviangalia vitu vitano hivi vilivyotajwa ni vitu vikubwa kama tutakavyokuja kuvieleza hapo baadaye. Hilo ni jambo la nne. Jambo la kwanza tumesema herufi ya kuapia, na jambo la pili ni yule ambaye anaapa, Na jambo la tatu ni kile kitu ambacho kinaapiwa, na jambo la nne sababu sasa iliyopelekea mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapa ni ipi? Sababu iliyopelekea mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ipi? Ni aya inayosema inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi wat-tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was saqfil marfu' wal bahril masjur inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Hii ndio sababu ambayo imepelekea mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapa. Sababu ipi? Inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Wat-tur, na hapa na jabali la Tur. Jabali la Tur, aya hii Allah kaanza na alif na lam. Wat-tur, hakusema watur kama alivyoitaja katika sura Tin, watini wazaitun wa turi sinin. Watini wazaitun wa turi sinin. Atin imetiwa alif na lam, lakini tur khala min alif wa lam, imeepukana na alif na lam. Lakini katika aya hii Allah kaitia alif na lam. Wat-tur, na hapa na jabali la Tur. Ulama ulugha wanatuambia kwamba alif wal lam huna imma liljins wa imma lilahdi. Al alif wal lam fi qawli at-tur imma liljinsi wa imma lilahdi. Wa idha kana lilahdi imma lilahdi al-lafdhi wa imma liahdin adh-dhihni, imma liahdin lafdhiyin wa imma liahdin dhihniyin. Wanazuoni wanatuambia kwamba alif na lam ambavyo hivi ni vitu vya lugha ambavyo vinatusaidia sisi katika kufahamu makusudio ya hizi aya katika umakini wake kabisa. Alif wa lam iliyokuja katika neno at-tur ima iwe liljinsi ya jinsi ya jinsia, au alif lam iwe lilahdi ya ahadi ya zama. Sasa tukisema alif na lam iliyokuja hapa ni ya jinsi, maana yake inakuwaje? Inakuwa kwamba watur, na hapa na jabali la Tur, na Tur ni jabali ambalo ndani yake kumeota mimea. Tur kullu jabalin nabatat fihi annabatat. Tur kullu jabalin nabatat fihi annabatat. Tur ni jabali ambalo ndani yake kumeota mimea, yani limechanganyika na mimea. La yusamma turan idha takhalla anil ashjar wan nabatat. Jabali halitoitwa tur likiwa halina mimea. Jabali halitoitwa tur likiwa halina mimea. Hakadha qala ulamau lugha, hivyo ndio wanavyosema wanazuoni wa lugha. At-tur jabalun nabatat fihi an-nabatat, ni jabali ambalo ndani yake kuna mimea. Kama tunavyosema kasun ni glasi. Kasun ni glasi, lakini ikiwa ina kinywaji katika lugha ya Kiarabu. Ama idha takhalla ani sharab fala yusamma kasan, ama ikiwa itaepukana na kinywaji, basi glasi katika lugha ya Kiarabu haiwezi ikaitwa glasi, haiwezi ikaitwa kasun, kwa sababu kasun ni glasi ambayo ndani yake kuna kinywaji. Wa kasan dihaqa, qala Allahu ta'ala wa kasan dihaqa, ay mamluan bisharab. Kwa hiyo Tur ni jabali ambalo lina mimea. Sasa tunaposema kwamba alif wa lam inayopatikana katika neno Tur liljinsi, maana yake inakuwaje? Maana yake Allah anaapa na kila jabali ambalo ndani yake kuna mimea. Allah anaapa na kila jinsia ya majabali ambayo ndani yake kuna mimea, kwa sababu liljinsi. Idha kana al-alif wal lam liljinsi fa inna Allaha yuqsimu ala kulli jibal ala kulli jabalin nabatat fihi nabatat. Ikiwa alif wa lam inapatikana katika atur ya jinsi, Allah subhanahu wa ta'ala basi anakusudia kila jabali, anaapa na kila jabali ambalo ndani yake kumeota mimea. Au inawezekana alif na lam lilahdi ya zama. Wal ahdu imma an yakuna ahdan dhihniyan wa imma an yakuna ahdan lafdhiyan. Ima iwe ahdin dhihniyin ya Ya kikumbukumbu au ahdun lafdhi, ahadi ahdun ya kimatamshi. Na kutokana na aya hii haiwezi ikawa ni ahdun lafdhiyun. Kwa sababu gani? Kwa sababu aya Watur ndio aya ya kwanza kutajwa. Watur ni aya ya kwanza kutajwa, kwa hiyo nyuma hakuna aya nyingine ambayo imetaja jabali hili. Kwa hiyo itakuwa bila shaka itakuwa ni al-ahdun dhihniyun, maana yake ni kitu ambacho kipo katika akili. Tunafahamu kwamba jabali la Tur tunalifahamu kwamba ni jabali ambalo kumetokea kadha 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 kadha, ni kitu ambacho kipo katika akili. Sasa ikiwa hivyo ndivyo kwamba alif wa lam ni ya ahdun lakini dhihniyu, maana yake inakuwa hivi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na jabali moja tu, sio kila jabali. Allah anaapa na jabali moja tu. Jabali hilo ni maarufu fi dhihni, katika akili zetu. Ni jabali lipi? Ni jabali ambalo amepewa utume Nabii Musa alayhi salam, ambalo ni jabali la Tur, jabali ambalo amepewa utume Nabii Musa alayhi salam, ambalo ni jabali la Tur. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaposema wat-Tur, naapa na jabali la Tur, hakusudii kila jabali ambalo linaota mimea, anakusudia jabali la Tur, jabali ambalo amepewa utume Nabii Musa alayhi salam. Na tumesema hapo mwanzo kwamba kitu ambacho anakiapia Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kikubwa, kama tulivyopiga mfano wa kalamu, namna ilivyokuwa tukufu na kubwa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaiapia. Jabali la Tur ni katika majabali ambayo ni bora na ni majabali ambayo ni matukufu kuliko majabali yote ulimwenguni, isipokuwa jabali la Hira, isipokuwa jabali la Hira. Kwa hiyo tunasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aqsama bitur li'azamatihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa Tur kutokana na utukufu wake jabali hili. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na jabali la Tur kutokana na utukufu wake. Ni upi utukufu wa jabali la Tur? Maulama wamekhitalafiana fil afdaliyati baina Tur wa Hira, katika ubora uliopo katika jabali la Tur na jabali la Hira. Walakin alqawl arrajih walladhi rajjahahu Sheikh Al-Uthaymin Muhammad bin Salih Al-Uthaymin fi tafsirihi ala anna Hira afdalu jibali al-ardh. Lakini kauli ambayo ni rajih, ni kauli ambayo ina nguvu na ni kauli ambayo ameirejehisha Al-Uthaymin katika tafsiri yake kwamba jabali la Hira ni jabali tukufu kuliko jabali la Tur. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukisema kwamba jabali la Tur amepewa utume Nabii Musa alayhi salam, tutasema pia jabali la Hira amepewa utume Mtume Muhammad ambaye ni afdalu khalqillahi ajma'in, ni katika viumbe bora katika ulimwengu mzima, wa imamu rusul, ni kiongozi wa mitume. Halafu pia vile vile jabali la Hira liko katika maeneo ambayo ni maeneo tukufu dunia nzima. Ittafaqa ulama ala afdaliyati biqa'i haram al-makki ala sairi albiqa'i fi wajhi al-ardh. Wamekubaliana wanazuoni kwamba kuwa bora sehemu ya Makkatul Mukarrama kuliko sehemu zote katika ulimwengu, kwa sababu ni sehemu ambayo fihi unzila alquran, katika sehemu hiyo imeteremshwa Qur'ani. Wa fihi Masjidul Haram, katika sehemu hiyo kuna msikiti wa Makka, msikiti wa Makka ambapo ukiswali swala yake inakuwa ni bora zaidi kuliko misikiti yoyote. Halafu baada ya msikiti wa Makka unakuja daraja ya pili, msikiti wa Madina. Baada ya msikiti wa Madina unakuja msikiti wa Aqsa. Kwa hiyo msikiti wa Makka daraja yake ni kubwa zaidi kuliko misikiti yote. Kwa hiyo ndani ya mji wa Makka imeteremshwa Qur'ani, walladhi ashrafu kutubillahi almunazzala, kitabu cha Qur'ani ambacho ni katika vitabu vitukufu katika vitabu vinne vilivyoshuka, Taurati, Zaburi, Injili, Qur'an, kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo fiha nazala afdal kutub, katika mji huu kimeshuka kitabu bora. Wa fiha yujadu Afdalu masjid, na katika mji huo unapatikana msikiti bora. Wa fiha yujadu afdalu baitin, na katika mji huo inapatikana nyumba bora kuliko nyumba zote ya Al-Kaaba ambaye ikaijenga Ibrahim alayhi salam. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail, au ashrafu baitin min buyutillah, ni katika nyumba bora. Fiha ursila afdalu nabiyin, katika mji huu ametumwa nabii bora kuliko manabii wote, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walladhi khatamun nabiyyin, ndani ya mji wa Makkatul Mukarrama. Kwa hiyo jabali la Hira limo ndani ya Makka, la shakka annahu sayasudu au sayashruf ala jabali at-Tur, bila shaka jabali la Hira litakuwa ni tukufu zaidi kuliko jabali la Tur. Hii ni ikhtilafu ya wanazuoni katika afdhalia baina jabali Tur wa jabali Hira, kati ya jabali la Tur na jabali la Hira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wat-Tur, na hapa jabali la Tur. Lakini pamoja na hayo yote tunasema kwamba jabali la Tur ni jabali tukufu kwa sababu amepewa utume Nabii Musa, na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'ani kwamba jabali la Tur ni katika majabali matukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa qala inni ana rabbuk fakhla'na 'alayk innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha ila akhir al-aya. Wattaba'a hawahu fatarda fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda wama tilka biyaminika ya Musa ila akhiri al-ayat. Kwa hiyo hapa ndo Nabii Musa alipopewa utume katika jabali hili. Wakati Nabii Musa alayhi salam anarudi kwa Nabii Shuaib, yeye na familia yake, yeye na mkewe, wakati kulikuwa kuna giza kali, giza totoro, kwa mbali Nabii Musa akauona moto, akasema hebu ngoja nende katika ule moto, kwa sababu naona kuna moto pale, labda tutapata kijinga, tutapata kuangazia katika safari yetu, tutapata mwanga katika safari yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia, anasema wa hal ataka hadithu Musa, haijakufikia habari ya Musa, idh raa naran, wakati alipouona moto, faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran, akasema kuambia watu wake nisubirini hapa, hakika yangu mimi nimeuona moto, la'alli atikum minha biqabasin, huenda nikaja na kijinga cha moto, au ajidu ala nari huda, au nikapata ufumbuzi wowote kutokana na moto ule. Falamma ataha, alipofika katika ile yale maeneo, nudia ya Musa, akaitwa ewe Musa, innani ana Allah. Alipofika akaitwa nudia ya Musa innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Aya, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Ya Musa ikhla'na alayka fa innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu vyako, hakika wewe uko katika jabali ambalo ni bora, almuqaddasi, jabali lilotakasika lilokuwa bora, ambalo ni Tuwa, ambalo ni jabali la Tur ambalo tunalizungumza hapa. Watur, na hapa na jabali la Tur. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na jabali la Tur kuonesha kwamba jabali la Tur ni jabali kubwa sana na ni jabali ambalo dhatu makana dhu makanatin, lina cheo kikubwa kama ulama utafsiri wanavyotueleza, inna Allaha la yuqsimu illa bil adhaim lianna Allaha adhimun fala yuqsim illa bi'adhaimi al-umur. Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu na ni mkubwa na haapi isipokuwa kwa vitu vikubwa. Kwa hiyo hadha hadithun yataallaqu biljabal biayati alula. Kwa hiyo haya ni mazungumzo ambayo yanaambatana na aya ya kwanza ambayo ni Watur, na insha Allah tutaendeleza darsa hizi ya surati Tur, na hii ni ufafanuzi wa aya ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema Wat-Tur. Inshallah tukutane katika kikao kinachokuja katika aya ya pili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa kitabin mastur, wa kitabin mastur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.